Asifiwe kanisa la Bwana. Yesu yu, Yesu yu, Yesu yu, hai, hai, hai. Nina moyo wa shukrani tena ndani ya asubuhi ya leo, siku ya leo ambao Mungu amenijalia neema ya kwamba tukaweze kusoma neno la Mungu pamoja na hata kuweza kuomba pamoja. Nalibariki jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na mbele ya kusoma neno la Mungu tutaomba kidogo. Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa kuniwezesha Bwana tena kusimama mbele ya kanisa lako kwa ajili ya kutoa neno lako. Mimi ni chombo tu, Yesu Kristo, ufanye kazi ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tutasoma neno la Mungu fupi tu ndani ya Injili ya Yohana Mtakatifu sura 5, tutasoma vasi ya 5 hadi ya 9. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Amen. Hapa ni wakati ambapo Yesu Kristo anajielekeza Yerusalemu kwa sikukuu ya Wayahudi. Na alipokuwa akijielekeza kwenye sikukuu, alifika mahali ambapo kunakuwa kisima cha Betsaida. Na kwa hiyo kisima, neno la Mungu nasema ile kisima ilikuwa na malango 5 ama njia 5 ya kuingilia kwa hiyo kisima. Na Yesu Kristo alifika mahali kulikuwa mgonjwa wa miaka 38. Ameugua muda wa miaka 38. Ameteseka ya kutosha na hana msaada. Lakini Yesu Kristo akawa amemuona. Ameona shida yake, ameona matatizo yake. Ndipo akamwendea mahali ambapo alikuwa amelala. Na alipofika hapo alimuuliza, je, unataka kuwa mzima? Hili ni neno la Mungu linataka kutuonesha ya kwamba Yesu Kristo anajua shida zetu zote. Anajua matatizo yetu yote, lakini anahitaji umwambie kile ambacho unataka kutendea. Unataka kufanyie nini leo hii? Na ni njia gani tutamwambia yale ambayo tunataka tutendee? Ni kupitia maombi. Kupitia maombi. Nataka nikwambie kanisa la Bwana, Mkristo mwenzangu, hakuna kufaulu wala kufanyikiwa maishani bila maombi. Ndiyo maana Yesu Kristo akasema, ombeni bila kukoma, usichoke kuomba. Usichoke kumwambia Mungu shida zako, haijalishi anazijua, lakini anataka aone kama una shauku ya kupata msaada kutoka kwake. Hawezi kukupatia chochote kile bila wewe kumjulisha kile ambacho unataka, ingawa yeye anajua. Ndivyo neno la Mungu linatuambia. Yesu Kristo alijua ya kwamba huyu mgonjwa ameteseka hapa muda wa miaka 38.
Na huyu mgonjwa haja give up, hajasema bandugu munirudishe nyumbani. Amekaa hapo, ana matarajio. Nataka nikwambie kanisa la Bwana, tuwe wavumilivu. Uwe mvumilivu ndugu yangu, uwe mvumilivu dada yangu, uwe mvumilivu mwanangu. Yaani usione ya kwamba shida yako imegawia. Hapana. Muda wa Bwana ndio bora zaidi kuliko miaka yetu. Muda wa Bwana ndio bora zaidi kuliko siku zetu. Sikiliza shida ya miaka 38, lakini huyu anasubira, anasubira, anangojea kwenye kisima, na kila siku watu wako wanapona, lakini yeye havunjike moyo. Na kutangazia asubuhi ya leo, usivunjike moyo, usikate tamaa. Simama kwa zamu yako. Kaa pa nafasi ile ambayo Mungu alikuitia. Mungojee Bwana, anakuja kwa wakati wake. Sio wakati wako, lakini wakati wake. Yesu Kristo alikuja wakati wake, sio wakati wa huu mgonjwa. Mungu hutusaidia kwa wakati wake. Mungu hutubariki kwa wakati wake. Mungu hutujia kwa wakati wake. Mungu hutatua shida zetu kwa wakati wake, sio wakati wetu sisi. Ndio maana tunahitaji kuwa wavumilivu. Ndio maana tunahitaji kuwa watulivu. Ndio maana tunahitaji kuwa na kiasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akusaidie kanisa la Bwana, ujue kutulia, ujue kumungojea Bwana. Anakuja tena nakujia wewe. Tazama pale kulikuwa wagonjwa wengi, hakukuwa yeye mwenyewe, lakini shida yake ilijulikana na Bwana. Na wewe nakutangazia asubuhi ya leo, shida yako inajulikana na Bwana, yeye aliye mtetezi wako, aliye msaada wako. Wakati Yesu Kristo anamuuliza, wataka kuwa mzima? Neno la Mungu linatuambia ya kwamba hapo kwenye kisima cha Betsaida kulikuwa kunapona mtu mwenye anaingia wa kwanza ndani ya kisima, kikisha kuchipuliwa na malaika, kikisha kuchemushwa na malaika. Jameni, tujaribu kuwa wa kwanza kwa kila jambo. Jaribu kuwa wa kwanza kuingia kanisani. Jaribu kuwa wa kwanza kwa matoleo. Jaribu kuwa wa kwanza kwa huduma. Usingojee eti wengine wameingia njoo na we utaingia. Usingojee eti wengine wamefanya njoo na we utafanya. Usingojee eti wengine wakiitika njoo na mimi nitaitika. Itika wa kwanza, kubali wa kwanza, tenda wa kwanza, ingia wa kwanza. Tukomboe muda. Wale ambao walikuwa wanakomboa muda kuingia kisimani ni wale ambao walikuwa wanasaidika. Sasa huyu mgonjwa wa miaka 38 akajitetea, Bwana, sina mtu wa kuniingiza birikani. Na wakati mimi najikokota kusema niende kuingia, wengine wanakuwa wamenitangulia. Jameni, usikubali watu wakakutangulia. Usikubali watu wakakutangulia kuingia kwa ibada yoyote ile. Usikubali watu wakakutangulia kuingia kwa uombezi. Usikubali watu wakakutangulia kuingia kwa uimbaji. Usikubali watu wakakutangulia kuingia kwa mahubiri. Tafuta kuwa wa kwanza ndani ya kila kitu. Tafuta kuwa wa kwanza ndani ya kila huduma. Komboa muda. Komboa muda. Malaika huja na baraka. Wakati mwingine anaingia kanisani hakuna mtu, anakuja na baraka. Anaingia Monday jioni kwa kesha la waombezi hakuna mtu. Anaingia Tuesday kwa deliverance hakuna mtu.
Anafika Wednesday asubuhi kwa maombezi, hakuna mtu. Friday asubuhi hakuna mtu. Jioni kwa ibada za jioni anakuja na baraka, hakuna mtu. Jameni, tangulia, fika wa kwanza. Kadiri unavyokomboa muda kwa kazi ya Mungu, kadiri Mungu naye anakomboa muda juu ya kukubariki. Soma uanzie pale kwa vasi ya kwanza, utasikia malaika alikuwa anashuka anachipua kisima, na yule ataingia wa kwanza nje atabarikiwa, nje atapona tena magonjwa yake yote. Na wewe mpendwa, komboa muda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi huyu mgonjwa akasema, mimi siwezi kabisa, sababu sina mtu wa kunisaidia. Nataka nikwambie, unaweza kuwa na tatizo na watu wakakuchoka, lakini Yesu Kristo hawezi kukuchoka. Wanadamu wanachokaga shida za mtu, lakini Yesu Kristo yeye hawezi kuchoka shida zako. Huyu mgonjwa, ndugu zake, familia yake, marafiki walikuwa wamechoka wakamwacha, lakini Yesu Kristo akamjia. Nataka nikwambie, watu wanapokuacha, watu wanapokukataa, ni pale Yesu Kristo anakuja. Haleluya! Walimchoka, lakini Yesu Kristo hakumchoka. Nataka nikwambie, wakati wanadamu wanakuchoka, Yesu Kristo ndiye anakuja kukusaidia. Wakati wanadamu wanakuacha, njoo Yesu Kristo anakujia. Wakati wanadamu wanakupuuzi, Yesu Kristo anakufikiria. Yesu Kristo alimfikiria huyu mgonjwa. Na wewe ndani ya asubuhi ya leo na kutangazia ya kwamba Yesu Kristo anakujia na shida zako zote. Yesu Kristo anakutangulia katika shida zako, anaingilia kati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi watu wamekuacha, wamekutupa, lakini Yesu Kristo yeye hawezi kukuacha. Yesu Kristo hawezi kukutupa. Wakati wanadamu wanakukataa, tambua ya kwamba Yesu Kristo anakupenda. Wakati ambapo unasikia kuchoka, Yesu Kristo anakuja kukusaidia. Wakati watu wanadamu wanakuchoka, Yesu Kristo anakuja kukusaidia. Lakini analohitaji ni wewe kumwambia shida yako, ni wewe kumwambia tatizo yako, ni wewe kumwambia mambo yanayokusumbua. Bwana wetu ni yule jana na leo na hata milele, hajawahi kushindwa. Shida ya miaka 38 ilitatuliwa kwa neno la Mungu. Jameni, tupende neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina uwezo. Neno la Mungu linaumba. Neno la Mungu lina mamlaka. Neno la Mungu ni silaha. Sherti tuamini neno la Mungu. Huyu mgonjwa hakujibu vile Yesu alitaka jibu. Jibu ilikuwa fupi tu, kusema ndiyo Bwana, nataka kuwa mzima. Hivyo ndivyo watu wengi hawajui kabisa kuomba, hawajui kujitetea mbele za Mungu, hawajui kuleta shida zao mbele za Mungu. Wanapomuuliza A, yanaleta B. Hiyo ni hali ya mwanadamu. Lakini nalokutakia ni hili: ujue kujibu wakati ambapo napewa swali na Mungu. Na kuna namna mingi Mungu huleta maswali kwetu, lakini sisi hatutatambua na hatutajua namna ya kujibu. Nakumbuka mtumishi mwingine, yeye alijibu vizuri kabisa, na ule mtumishi anaitwa Simoni Petro. Wakati Yesu yuko anamuuliza, je, Simoni, Mwana wa Yona, je, wanipenda? Na alikuwa anamjibu anasema, E Bwana, unajua ya kwamba ninakupenda. Mara tatu, unajua ya kwamba ninakupenda. Na Yesu anatuuliza hivyo wakati gani? Wakati tuko tunapitia matatizo na shida, anataka ajue ya kwamba kweli tunampenda, nasi tutamjibu kama tunampenda kulingana na jinsi tunajikamata wakati wa shida na matatizo. Kama vile ninasimama mbele yenu saa hizi, ninawatolea neno, namuonesha Yesu ya kwamba ninamupenda. Nawaonesha pia nyinyi ya kwamba ninawapenda, nina hamu niwe pamoja na nyinyi. Nina hamu niwakaribie, tuzungumuze, tuojiane. Nina hamu niwasalimu. Na kupitia hiyo sababu Yesu Kristo anaona nina shauko ya kuhubiri Injili, sherti anigange, sherti aniponye, ili kwamba nihubiri Injili bila shida na bila tatizo yoyote ile. Bwana kusaidia. Unajua kumjibu Kristo wakati anatuuliza, je, mnanipenda? Je, mnataka niwaponye? Je, unataka nikupe kazi? Wakati mwingine anaweza kuuliza, je, unataka nikupe kazi? Kulingana na vile anakuambia nitolee, nitolee. Sasa watu wengine wanaona wakati hawana kazi hawawezi kutoa. Utabakiaga bila kazi. Lakini kama Mungu angekusaidia ujue ya kwamba hapa kuna swali Mungu ako ananiuliza ya kwamba mimi nataka kazi, inabidi nimtolee, inabidi nimtumikie na nimuoneshe ya kwamba nikipata kazi nitamtolea tena zaidi. Lakini unaenda kuona wakati watu hawana kazi, wakati ambapo maisha yanakuwa magumu, njo watu wanaacha kumtolea Mungu. Njo watu wanasahau ya kwamba huduma haiwezi kuendelea bila matoleo. Kanisa tuko ndani tunapanga, hatuwezi kushiriki bila kulipa renti. Lakini wakati ambapo unafunga mkono, hautaki kutoa, na huku naomba promotion, hautaki kutoa na huku naomba Mungu akupe safari, hautaki kutoa na huku naomba Mungu akupe ndoa. Ni kusema jaribu yoyote ile unayoipitia ni swali Mungu anakupatia kukuuliza ya kwamba je, unataka kuwa mzima? Je, unataka kupata ndoa? Je, unataka kupata kazi? Je, unataka kupata mtoto? Je, unataka kupata safari? Unataka visa? Anakuuliza kwa hiyo njia. Sasa ni kusema jibu kabisa tunaweza kumpea Mwenyezi Mungu ni kupitia kazi ambayo tunamtumikia. Tuko na mahitaji lakini tufanye kazi. Tuko na mahitaji lakini tujitolee. Tuko na mahitaji lakini tujiinue mahali fulani. Basi Yesu Kristo katika upendo wake akamwambia, kweli kulingana na majibu yako unataka upone lakini hauna wa kukusaidia. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Na wewe nakutangazia asubuhi ya leo, Yesu Kristo yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Yesu Kristo yuko hapa kwa ajili ya kukutendea mema. Yesu Kristo yuko hapa kwa ajili ya kutatua shida yako ambayo imegawia siku za kutosha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu akusaidie mchana wa leo. Mungu akutatulie shida mbalimbali. Mungu akupiganie vita mbalimbali. Yale mahitaji yaliyogawia siku za kutosha, Yesu Kristo yuko hapa leo kwa ajili ya kujibu yale mahitaji. Ndoa zilizoharibika, Yesu Kristo yuko hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kutengeneza hizo ndoa. Kazi ambazo ziliharibika, biashara ambazo viliharibika, Yesu Kristo yuko hapa kwa ajili ya kutengeneza. Magonjwa ya siku nyingi, Yesu Kristo yuko hapa kwa ajili ya kukuganga na kukuponya. Akamwambia huyu mgonjwa, jitwike godoro lako na uende. Yesu Kristo hakumwambia pokea uponyaji. Haleluya. Hakumwambia pokea uponyaji, lakini alimwambia jitwike godoro lako na uondoke. Neno. Tuamini neno. Tupende neno. Tuishi neno. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linaumba. Neno la Mungu linaunda. Neno la Mungu linatengeneza vitu vilivyoharibika. Neno la Mungu linajenga vitu vilivyobomoka. Neno. Na wewe ndani ya siku ya leo, ndani ya asubuhi ya leo, ndani ya mchana wa leo, acha hili neno lifanye kazi ndani ya maisha yako. Neno hili litatue shida yako. Neno hili lijibu hitaji lako. Neno hili liponye nyumba yako. Neno hili liponye familia yako. Acha neno hili liponye taifa la Kenya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anakupenda na Mungu anataka kusaidia. Usi give up, usirudi nyuma. Simama kwenye zamu yako. Yesu ni yule jana na leo na hata milele. Anawajua walio wake na hawezi kuwaacha kamwe. Yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia sote. Yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Haijalishi shida yako imefanya miaka mingapi. Haijalishi tatizo lako limefanya miezi mingapi. Dumu katika wokovu ambao Mungu alikupatia. Usitoke nje ya neno la Mungu. Usitafute kujisaidia. Huyu mgonjwa wakati alikuwa anatafuta kujisaidia, alikuwa anasukumwa, anaangushwa, tena anaumia zaidi. Katika hali ya kutafuta kujisaidia ndipo tunaumia zaidi. Lakini tukimwachia Mungu maisha yetu na shida zetu na matatizo yetu na kumungojea bila kutikisika, bila kurudi nyuma, yeye ni mwaminifu, yeye ni wa kweli, yeye ni wa haki. Kama vile alivyomsaidia mgonjwa wa miaka 38, na wewe pia leo hii akusaidie. Akusaidie, akutende mema. Amini neno. Soma neno la Mungu, ishi neno la Mungu, kaa katika neno, kaa katika kanisa la Bwana. Acha kutangatanga huku na huku. Nataka nikwambie baraka zako ziko pale kwenye uko. Huyu mgonjwa Yesu alimkuta pale kwenye kisima cha Betsaida. Kisima chako cha Betsaida ni hapo RPMC. Mungoje Mungu pale na atakusaidia. Katika kutangatanga huku na huku, angalisho usiende ukaumia. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Wote tuseme amena na tushangilie neno la Bwana. Amen. Tunataka kuomba. Sijue uko na shida gani, lakini wewe unajua. Na leo hii Yesu anakuuliza, unataka kuwa mzima? Unataka kazi? Unataka ndoa? Unataka visa? Unataka mtoto? Unataka karo ya shule? Simama kwenye miguu yako mahali ulipo.
Na uinue mikono yako miwili mbele za Mungu, na hakika umwambie shida yako, mwambie tatizo lako, mwambie magumu yako. Yeye iko hapa juu ya kukusaidia ndani ya siku ya leo. Neno hili lifanye kazi ndani yako kama vile lilivyofanya kazi ndani ya mgonjwa wa miaka 38. Lilimuinua likamubebesha godoro. Na wewe neno likuinue likubebeshe kazi ya mikono. Neno likuinue likubebeshe uponyaji. Neno likuinue likubebeshe ndoa. Neno likuinue likubebeshe visa yako. Neno likuinue likupe mtoto. Neno likuinue likupe kila chochote kile ambacho unahitaji. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Basi utaweka mikono yako juu ukisimama mahali ulipo, na mimi nitakuombea. Nina imani na matumaini Mungu anafanya kazi kwa wakati huu. Site mane sante gonte tide. Roshe de mane star, rakide mane gante tai. Roke resante resai de menesto, ripante taragide faide gonte. E Mungu wa zamani zote, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako Mungu nikikushukuru kwa neno hili ambalo linipea kama ujumbe kwa kanisa lako. Baba Mtakatifu, acha neno hili lizame kama nanga ndani ya moyo wa kila mmoja ambaye amelipokea, na lizae matunda ya pasa ya wokovu, na litende kazi ndani ya maisha ya kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wagonjwa wapate uponyaji, wenye shida za ndoa zitatuliwe, wanaohitaji marriage wapatie, wanaohitaji wachumbu wapatie, wanaohitaji watoto wapate, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bebesha kila mmoja mzigo wa baraka yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanaohitaji visa babu wapee, tenda miujiza na maajabu. Wanaohitaji wokovu kamilifu Babu wapatie, tenda miujiza na maajabu. Neema yako Mungu washukie, nguvu zako Baba ziwatawale. Waliorudi nyuma Babu watie nguvu, waliopungukiwa uwajaze. Tenda maajabu na miujiza, tenda maajabu na miujiza, tenda maajabu na miujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Libarikiwe jina lako Jehova, maana unajua mahitaji yetu yote, hata yale ambayo hatujayataja Bwana wewe unayajua. Wanaosumbuliwa na magonjwa wapate uponyaji, wapate uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale ambao wanasumbuliwa na kukataliwa, Baba, upendo wako Mungu wazunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tenda miujiza na maajabu. Washa moto wako ndani ya kanisa lako. Washa moto wako ndani ya kanisa lako. Washa moto wako ndani ya kanisa lako. Tenda miujiza na maajabu. Zaidi ya yote Bwana, naliombea kanisa lako kulindwa na kuchungwa nawe daima. Neno lako linasema kati ya Israeli hakutakuwa kupoteza mimba, hakutakuwa mtakatifu utasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki kanisa lako Bwana na multiplication. Wanaohitaji watoto wapate zaidi, wanaohitaji ndoa mtakatifu, ndoa zifanyike zaidi kanisani. Wanaohitaji biashara wape kapito, wanaohitaji kazi ya mikono wapatie ajira. Tenda ishara na miujiza, tenda ishara na miujiza. Neema yako Mungu ishuke ndani ya kanisa. Wale wanahitaji wokovu kamilifu, Wajaze nguvu za wokovu, ongezea kila mmoja imani, patia kanisa lako kukaa na kungojea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba urejesho ya kanisa lako Bwana, tunaomba urejesho ya nguvu zako, tunaomba urejesho ya baraka na mafanikio. Tenda miujiza na maajabu na kushukuru. Naomba protection juu ya kanisa lako. Linda kanisa lako rohoni kama vile mwilini. Linda kanisa lako katika jengo, linda kanisa lako katika hali na mali. Tenda miujiza na maajabu. Tunakushukuru, tunakusifu, tunakutukuza na kuinua, maana tunavyoomba Bwana wasikia na aliyo mema utatenda kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba tukiamini, amen. Bwana awabariki sana kanisa la Bwana, awatie nguvu zaidi, na uangalie kando yako yule mtu ambaye mlikuwa mnakaa pamoja. Kama haumuone kanisani, mtafute yule mlikuwa mnafanya naye huduma pamoja. Usipomuona anafika kwa huduma, mtafute. Tuwe na ile upendo, umoja na ushirika ambao ni silaha kubwa ndani ya wokovu wetu kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile nilivyowatangazia last Sunday, ni kusema tunaandaa mfungo wetu utaanza tarehe 25 Julai, itakuwa ni Friday, Saturday na tumalize hiyo Sunday ya tarehe 27. Tunajiombea protection, tunaombea familia zetu protection, tunaombea kanisa letu protection, tunaombea taifa letu protection. Jameni, Mungu ni mwaminifu wa kweli na wa haki. Akisema jambo linaweza kugawia, lakini lingali litafika. Ndio maana tunahitaji kukesha sana kwa ajili ya taifa letu. Na Bwana atubariki. Amen.